Mungu. Na wasalimu katika jina la Yesu. Leo nimekujia na title, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ninarudia tena, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ndoa ni taasisi ya kuheshimiwa sana. Ni taasisi ya kuheshimiwa sana. Ndoa ikiharibika, mambo mengi yanaharibika. Ndoa ikiharibika, kanisa linaharibika. Ndoa ikiharibika, jamii inaharibika. Ndoa ikiharibika, nataka nikwambie mambo mengi yataharibika. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Mwana wa Mungu, ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi. Na malazi yawe safi. Ninasoma Ibrania 13 na mstari wa 4. Ibrania 13 na mstari wa 4. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Sema amen. Nasimamia hapa. Nataka niongee na wewe baba na wewe mama usiyeheshimu ndoa yako. Nikwambie adhabu iliyopo kwa kuto kuiheshimu tu ndoa, kuto kuiheshimu. Naongelea tu, achana kwanza na kutoka nje ya ndoa, kuto kuiheshimu. Taongelea huko. Watu mekazana kutoka nje ya ndoa sini. Kwanza kuto kuiheshimu ndoa yako. Wewe mwanaume usiyemheshimu mke wako, usiyempa heshima yake, heshima yake kama mke au mzazi mwenzako, nataka nikwambie unacheza pata potea. Unacheza pata potea. Unacheza pata potea. Nataka nikwambie wewe mwanamke usiye mheshimu mume wako, unamuongelea kama unavyozani, kama mtoto fulani, kama mtu fulani hivi umemkuta mitaani. Nataka nikwambie unacheza pata potea. Unacheza pata potea. Ndoa sharti iheshimiwe. Iheshimiwe. Mume mheshimu mke wako, mke mheshimu mume wako. Nimewahi kukuta ndoa za watu na kuta watu wanabishana mtaani, wanabishana ovyo ovyo mpaka watu wanawasikiliza. Wewe ni mwanaume, sasa wewe ni mwanaume sina. Wewe uliolewaje kama sio mwanaume? Uliolewaje kama sio mwanaume? Wanaongea, unakuta wengine wanafokezana mpaka watoto wao wanasikia. Umechukiwa mwanaume. Inaweza unakuwaje mpaka unaenda kusema kwa mwanamke? Unasemezana na mwanamke hadi watoto wanasikia, hadi watu wengine wanasikia. Unaiheshimu ndoa yako wewe na unaabudu wewe, utaenda mbingu ya nani? Unaabudu wewe, unasemezana mke wako kila siku, mbingu ya nani utaenda? Mbingu gani utaenda wewe usiyeheshimu ndoa yako? Wewe mwanamke, naongea na wewe. Naongea na wewe, mbingu gani utaenda? Sema amen. Sasa nisikilize. Nisikilize mwana wa Mungu, kuna kawimbi fulani haka kamekuja, kawimbi ka kizazi kipya. Wazee wa .com. Wazee wa Facebook. Kawimbi fulani kamekuja. Nisikilize, Biblia inasemaje katika kitabu cha Malaki? Kitabu cha Malaki. Kitabu cha Malaki. Haleluya, haleluya. Takusomea kitabu cha Malaki. Tujue Bwana anasemaje. Mungu yetu ni mwaminifu sana. Tutaanza ule sura ile. Taanza ile sura. Kwanza nikwambie kitu kimoja, kwamba mambo yanayoendelea katika nyakati hizi ni mambo ambayo ukifikiri mpaka unaona kwa kweli alivyosema Bwana kwamba kama vile ilivyokuwa wakati wa Lutu ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kama vile ilivyokuwa kipindi cha Nuhu ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kama vile watu walivyokuwa wanakula na kunywa, wakilewa, wakioa na kuolewa, wakiachana na sina nini na vikolombwezo, ndivyo itakavyokuwa. Ndivyo itakavyokuwa wakati wa kuja kwake mwana wa Adamu. Wakati wa kuja kwake mwana wa Adamu ndivyo ambavyo itakuwa hata wakati wa kizazi chetu. Hata wakati wa kizazi chetu. Haleluya. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa kizarau ndoa. Wamekuwa kizarau ndoa. Na wamekuwa wakioa na kuachana. Wakioa na kuachana. Imekuwa kama fashion. Mtu kuoa na kuachana leo ni kawaida tu.
Ni kawaida tu. Ni kawaida tu, wanaoa leo anaachana. Yani anafanya anavyotaka, anajisikia tu. Tasoma kitabu cha Malaki sura ya 2. Tena tuanze mstari wa 13 ili tuende taratibu. Tena mnatenda haya nayo mnaifukizia madhabahu. Turuke tukaanze mstari wa 15. Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. Mke wa ujana wake mambo ya hiana. Niliwahi kusikia mtu mmoja, watu wanashuhudia, akasema mimi niliachana na mke wangu kwa sababu tulifunga ndoa katika kanisa ambalo alihubiri mambo ya Mungu. Yaani alifunga ndoa kanisa Katoliki ambako ahubiri mambo ya Mungu. Sema amen. Comment hapo, sina neno juu hapo, lakini ngoja nikwambie mwana wa Mungu, ndoa ni nini? Ndoa ni nini? Watu wanafikiri ndoa ili iwe kamilifu, ndoa ile kamilifu mpaka ile ndoa ambayo basi tulifunga kanisani. Ile ndoa ambayo baba na mama na wazazi wale wanafahamu, hiyo sio ndoa. Kwa hiyo tuachane nikafunge ndoa nyingine kanisani. Wewe unajipoteza mwenyewe. Acha mambo hayo. Hiyo ndoa inatambulika na Mungu kabisa. Angalia ndoa za mwanzo. Ndoa za mwanzo alifungia wapi? Isaka alienda kufungia kanisa gani? Niambie, Isaka alifungia kanisa gani? Ni wapi ambao walifungia kanisa? Wakasema twende ila ni utaratibu mzuri tu wa kanisa kwamba maisha ya ndoa yaanzishwe kanisani. Watu wasijioleolee mitaani mitaani tu, yaanzishwe kanisani. Utaratibu mzuri wa kanisa ambao kanisa limeweka kwamba watu wakaanzishwe ndoa kanisani. Kwa sababu ni nini? Mungu mwenyewe ndiye alisema si vema mtu huyu akae peke yake, nitampa kufanana naye. Alipompa kufanana naye akawabariki, akasema kazaeni mkaongezeke. Na ndivyo hivyo ambavyo kanisa limechukua nafasi hiyo, kama vile Mungu alivyosema, limechukua nafasi hiyo kwamba si vema mwanaume kisha kuwa, si vema akae peke yake, apewe msaidizi, na anapopewa msaidizi basi waingie kanisani wakabarikiwe, waambiwe yale maneno ya Bwana, kazaeni mkaongezeke. Kazaeni mkaongezeke. Si vema, nisikilize, si vema. Na ndio maana leo tunaanzisha kanisani. Sasa wewe ambao umeokoka, umejikutamo ulishaoa mwanamke, mlifunga ndoa Anglikani au ulioa ukiwa Katoliki ukafunga ndoa Katoliki, huyo ni mke wako. Usiweze kusema kama Katoliki wanavyosema kwenda kubariki ndoa, wakiwa wanaishi wawili anasema sisi asio wana ndoa, hatujabariki ndoa. Acha tafsiri za kibinadamu zisizo na misingi katika neno. Hiyo ni ndoa yako halali na Mungu anaitambua, na ukimwacha wewe huyo utakwenda jehanamu ya moto. Hakuna cha kusema kwamba hatukwenda kanisani kwa hiyo hatujui. Alimaadamu agano hilo limethibitishwa, ikiwa ni agano hilo limethibitishwa na mwanadamu, hakuna aweza kulivunja. Alimaadamu wazazi wenu wanafahamu, na wazazi upande wa mwanamke wanafahamu, na mali umepeleka, huyo ni mke wako halali, huna ruksa kumwacha, huna. Ngoja nikwambie, huna ruksa ya kumwacha. Hata kama ulifunga kwenye madhabahu si ya kishetani, sijui huko mnasema madhabahu ya shetani, mimi sijui. Nasema tufunga labda makanisa mengine ambayo hawamtumikii Mungu wa kweli. Si mliingia agano? Sio mtu huyo, Sio mtu. Mliingia agano, ni mke wako huyo, kaa naye. Utakachokifanya unapokuja kwenye makanisa, utakachokifanya tu mtubu dhambi zenu hizo ambao mlianza kuzini zini kabla hata ya kuingia kwenye agano lenyewe. Mlianza kuzini kabla ya kuingia kwenye agano. Tubu, endelee na maisha na huyo mke wako. Watu wengi wamekuwa wakivunja ndoa, sema huyu sio mke wangu, nilioa nikiwa Katoliki, nilioa nikiwa Anglikana, huyu sio mke wangu. Ni mke wako na ni mume wako, na Mungu anatambua hayo. Ukimwacha imekula kwako. Leo naongea magumu kidogo kwa sababu mmeenda kuchezea sana hii taasisi. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Heshimu mke wako, heshimu ndoa yako, heshimu, huyo ni mke wako halali. Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Wakati unamuoa mke wako ulikuwa na ufahamu kidogo? Ulikuwa na akili timamu? Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, na mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. Usimtende mke wa ujana wako mambo ya hiana, maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifukuzaye. Nachukia kuachana. Mungu asema nachukia kuachana. Wewe mchungaji unayetenganisha ndoa za watu, wewe Padri, si nani, si nani, mimi sikujui nani. Wewe unayetenganisha ndoa za watu, nani anakuambia kwamba huyo sio mke wake? Umejuaje sio mke wake? Alioaje? Mungu amekuja amesema huyo sio mke wake. Huyo nani amekuja amekwambia? Huyo ni mke wako halali. Ni mume wako halali. Otherwise Mungu amekutokea mwenyewe sema huyu sio mume wako. Nasema sio mume wako. Mungu mwenyewe amekuthibitishia. Na Mungu aweza kaenda kinyume cha neno. Haleluya. Yule wa kwanza, yule wa kwako, yule. Yule ambaye umeingia agano akapeleka na mali kwenu, huyo ndio mume wako. Kama uko kwa mtu mwingine, ulienda kwa sababu ya fedha, katoke haraka sana. Huyo sio mke wako wala sio mume wako. Toka, unazini. Wewe naongea na wewe ambaye uko kwa mwanaume ambao sio wa kwako wa kwanza. Kuna mwanaume wa kwanza alitoa mali, akatoa kila kitu, na wazazi wakamfahamu na wakalizia. Lakini wewe ukakimbia kwa sababu ya fedha, ukamkimbia mtu mwingine. Nataka nikwambie, rudi haraka sana kabla hujachelewa. Rudi haraka sana, huyo sio mume wako. Huyo sio mke wako, unazini. Unazini. Yuko mume wako wa kwanza, yuko mume wako huyo ambaye alitoa mahali na jamii inamfahamu na wazazi wako wanamfahamu na Mungu analijua hilo agano. Mliingia na akawa anafahamu. Wawili wenu watakapopatana kwa jambo lolote, watakaloomba watatendewa na Baba ya mbinguni. Mlipatana kwa jambo, kwa sasa sisi tuwe wanandoa, mlipatana. Kwa hiyo mnavyosema jamani, sasa tuingie sasa kwenye ndoa, tuwe wanandoa, tumepatana. Mungu anawatendea mnalolitaka. Ndio maana mnapata watoto na watoto ni watakatifu. Mnaomba watoto, Mungu anawapa. Mmepatana kwa jambo sikiliza. Hey, hey. Shalom, shalom. Mathayo. Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura ile ya haleluya. Biblia inasemaje? Mathayo 19. Mathayo 19. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe mwana wa Mungu. Mathayo 18 mstari wa 19. Samahani, Mathayo 18 mstari wa 19. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani, watakapopatana duniani wawili. Hata nyinyi ni wawili mmepatana duniani. Wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote, lolote watakaloliomba, watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Endelea pale mbele, wakusanyikapo wawili au zaidi kwa jina langu nipo katikati yao. Ndio tunatafsiri kwamba ni kanisani tu. Watakapopatana kwa jambo lolote, lolote, mmepatana kuwa wanandoa, sawa, tumepatana wanandoa, full stop. Mtatendewa na Baba wa mbinguni kwamba ndoa hiyo iheshimiwe na watu wote. Sema amen. Kwa hiyo anasema, maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikizae nguo yake kwa uzalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Msije mkatenda kwa hiana. Haleluya. Jihadharini msije mkatenda kwa hiana. Mungu hataki kutenda kwa hiana, kumtenda mke wa ujana wako kwa hiana. Mtu umeanza naye, umezaa naye watoto, si unaanza kusema hafai, Biblia hairuhusu, sina nini, wewe. Saizi wewe unadharau ndoa yako baada ya kuona kibinti fulani hivi kimalaya kiko baani, unakipa fedha za kutosha, unamnyima mke wako kisa amezeeka. Leo hii unatumia fedha na makahaba ambazo umetafuta na mke wako kwa muda mrefu. Leo unatumia fedha na viuni fulani hivi mtaani kwa sababu eti unamdharau kwa sababu umemzalisha na amezeeka. Unamuona amezeeka huyo kwamba hakufai. Nataka nikwambie unalaana wewe usipogeuka. Acha kutumia fedha na vimakahaba. Acha kudharau mke wako na mwachela ndogo, lakini kwa makahaba mnakunywa pombe mpaka usiku wa manane. Naongea na wewe hata kama ni kiongozi mkubwa, sijui nani, mbunge, si waziri, sina unayenisikiliza, yeyote yule unayenisikiliza, acha kudharau ndoa yako. Acha kabisa. Kuna laana katika agano hili, liko laana kubwa. Ndio maana nasema ndoa na iheshimiwe. Wewe uheshimu ndoa yako. Na unawezaje kwenda kulala na mwanamke mwingine? Unawezaje? Naongea na wewe baba, unawezaje kwenda kulala na mwanamke mwingine ili hali umemwacha mke wako ndani? Inakuwaje? Rudi, rudi katika njia hii. Unapompa Yesu maisha, nataka nikwambie atakupa speed governor. Hautaweza kutoka nje ya ndoa. Wewe mwanamke unayemsaliti mume wako, unamwambia haina shida mume wangu, mume wako amesafiri, unaingiza wanaume wengine. Hata watoto ulionao hao wengine sio watoto wa huyo mwanaume, na umekaa kimya, umenyamaza.
Mwambie ukweli kabla hujafa. Sema haraka, wewe mwanaume, sema haraka. Mwambie kuna 1, 2, 3. Huu ndo wakati bora mwanadamu akakuchukia, sio mbingu kuchukie. Bora ukatenda haki wakati huu wa sasa, sio wakati ule. Haleluya. Hebu funguka, kuwa muwazi, eleza ukweli wako, eleza mambo yote wakati huu wa sasa. Mweleze mume wako, bwana mume wangu, naomba unisamehe. Huyu mtoto huyu niliye naye huyu fulani sio wa kwako. Wewe tumia hata lugha za kidunia hizi, nilichepuka. Hata kama akikuacha katulie na Bwana. Akifanya lolote kama bora usalimishe roho yako. Acha kufa na kiolo wewe. Acha, utakufa kibudu, utakufa kibudu. Nakwambia hivi, utakufa kibudu. Huu ndo wakati wa kutengeneza na Bwana. Haleluya, mwana wa Mungu. Kwani nisikilize mwana wa Mungu. Usimtende mme wa ujana wako au mke wa ujana wako hiana. Usimtende. Usianze kusingizia hapa, nilimuoa Romani, nilimuoa Anglikani, nilimuoa KKT, kwa hiyo sio mke wangu, namtafuta mke kwa Bwana. Huyo ndo mke kwa Bwana huyo. Huyo ndo mke wako halali. Halali. Sema amen. Mathayo, Biblia inasema katika Mathayo sura ya 19, Bwana alitoa namna ambayo unaweza kumwacha mke wako. Akasema kwa habari ya zinaa, kwa habari ya uasherati. Haleluya, kwa habari ya uasherati. Akasema unaweza ukamwacha mke wako kwa habari ya nini? Ya uasherati. Mstari wa 9, Mathayo 19 mstari wa 9, nami nawaambia ninyi kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini, naye amuoaye yule aliyeachwa azini. Uasherati ni mtu anaye commit adultery, mtu anayelala na mtu mwingine, tuseme wakati akiwa hajaolewa, hajaingia kwenye taasisi kubwa ya ndoa. Huyo mtu anasema anafanya uasherati. Mzinzi ni yule ambaye tuseme yuko kwenye ndoa, yuko kwenye kifungo, yuko kwenye agano, lakini bado anatoka. Sasa nisikilize, unamwachaje mke? Kwa mfano umechumbia kama ile ya Mariamu na Yosefu alipoazimia kumwacha Mariamu kwa siri, kwa sababu aliona huyu ameshafanya uasherati, nina haki kabisa ya kumwacha, nina haki. Kwa hiyo kwa mfano vijana ambao wamechumbiana wanataka kuoana, sasa wale kwa bahati mbaya akasikia yule wa kiume mwenzangu hapa naona amechoropoka, anao uwezo wa kuvunja, asimuoe yule mke wake, asimuoe tena. Hiyo inaruhusiwa. Hata mwanamke ukisikia mwanaume wako umechumbiana kumbe ni mzinzi, Mungu amekufunulia mapema, huyo sio wa kwako, amezini, achana naye. Ndicho anachokimaanisha hapa kwa habari ya uasherati. Ndicho anachokimaanisha hapa. Hajaongelea kwa habari ya uzinzi kwamba mke wako amechepuka basi mwache. Mke amezini mwache. Ndio maana kuna kitu kinaitwa msamaha. Kuna msamaha. Samehe saba mara saba, unaweza ukasamehe. Umeoa, umejiingiza, umeoa, umeingiza kahaba ndani, vumilia. Ota huo moto. Otherwise mkabidhi kwa Bwana, mwambie mke wangu okoka. Asipookoka utakuwa na wenzako, utaoa mke, wengine watamtwaa. Una mke wako na wengine wanamtwaa. Kwa unakuwa umeolea kijiji. Sema amen. Lakini mwana wa Mungu nasema haiwezekani nikaoa mke akachukua mwingine. Kama ni wakati wa ubinti, sio sasa akiwa ameingia kwenye maa yangu. Sio sasa. Na unaongea kwa mamlaka uliopewa na Bwana. Sema amen. Unaambia isiwezekani. Mimi nasema kwamba hawatapanda akavuna mwingine. Hawatalima kala mwingine. Watakula kile walichokitabikia, watakula kazi ya mikono yao. Sema amen. Unaamuru, haiwezekani wewe mwana wa Mungu unaoa afu mke wako kahaba na watu wengine huko. Haiwezekani, ni fedhea na ni aibu kwa ufalme kuchafua mwili wako, kwa sababu wewe ni mwili mmoja pamoja nawe. Haiwezekani mwili wa Kristo ukatwaliwe uchukuliwe kuwa kwa kahaba, ukaungwe na kahaba. Haiwezekani. Mwili wangu utwaliwe kwa kahaba. Haiwezekani. Mwili si kwa zinaa, mwili ni kwa Bwana. Haleluya. Sema amen. Kwa hiyo anasema isipokuwa kwa habari ya nini? Ya uasherati. Unao ruhusa ya kumwacha mke wako. Wewe uliyemchumbia ukaona ni mzinzi, achana naye kabla hujamuingiza kwenye nyumba. Wewe uliyechumbia ukasikia huyu iko hivi na hivi, achana naye. Tena hoja nyingine aliyoongelea Bwana hapa ni pale ambapo, kwa sababu zamani kitu ubikira kilikuwa kinazingatiwa sana sana. Leo hii mambo yameharibika. Leo hatuangalii hicho kitu, mambo yameharibika mpendwa, mambo yameharibika. Nenda kanisani, mabinti uliza mabinti 20, 30, uliza wanaotaka kuolewa yupi ni bikira pale, humpati. Tena unaweza ukapata pengine kamoja ka darasa la 5 la 6 nako akajafikia kuolewa. Wako vijana makanisani wameharibika. Hakuna bikira tena. Sasa hapa ilikuwa unapoenda kugundua umemuoa tu tip, unagundua kwamba huyu sio bikira, amefanya uasherati, mwache.
Pale ndo ulikuwa unaruhusiwa kama huyu sio wa kwangu, mwache. Sasa bibi nasema je, ambaye hajawahi kutenda dhambi au wa kwanza kumtupia jiwe, inakuwa question mark. Je, wewe vipi? Huyu umemhukumu kwamba huyu sio bikra. Je, wewe ni bikra? Kwa sababu Mungu anakupa wa kufanana na wewe. Mungu anakupa wa kulingana na wewe. Je, wewe vipi? Wewe umekaa salama? Uko vizuri? Ndipo hapo ambapo wengi kote, wanaume kwa wanawake kote ni shida. Wewe shida, unayemuoa shida, unayemuingiza ndani shida, wewe mwenyewe shida. Umefanya uasherati wa kistaarabu, na yeye pia amefanya uasherati wa kistaarabu mkiwa ndani ya wokovu. Ndani ya wokovu, mabinti wakaka bado wanaendelea kuishi maisha ya njia mbili. Mwana wa Mungu, nisikilize. Heshimu ndoa yako, mheshimu mke wako, mheshimu mume wako, mheshimu. Wajuaje kwamba mke wako ataokolewa kupitia wewe? Wajuaje kwamba mume wako ataokolewa kupitia wewe? Achana na mahubiri ya kisasa kwamba kikuumiza mwache, oa mwingine. Mahubiri ya kisasa hakuna. Biblia Yesu mwenyewe sema hakuna atakayemwoa aliyeachwa yule anazini. Ni bora ukiachana naye, tulia, usioe wala usiolewe. Yesu alipigilia msumari hapo, akamwambia mbona Musa alitupa amri, alituambia tuache, tuwape hati ya talaka, akasema kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, ugumu wa mioyo yenu ndio maana aliwapa amri. Lakini mimi nawaambia, Yesu anasema atakayemwacha mke wake isiwe kwa habari ya uasherati anazini, naye kimwoa aliyeachwa anazini. Ni bora ukakaa bila kuolewa. Ndio maana wanafunzi wanasema jambo hili ni gumu kulipokea. Anasema yeye kukaa bila kuolewa ni ngumu kulipokea, ila ni wale waliojaliwa, wale waliojaliwa wanaoweza kukaa bila kuolewa, waliojaliwa peke yao. They can stay without marriage because they have been blessed. Hao ndo wanaoweza kukaa bila hiyo ndoa kwa sababu wamejaliwa. Lakini kama hujajaliwa, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, vumilia, endelea kumsihi Bwana. Bwana endelee kuwatengeneza, aendelee kuisha, aendelee kupigania. Habari njema ni nini? Habari njema hii hapa, Zaburi ya 128. Hii ni habari njema. Kwa wewe ambaye hujaokoka unaendelea kusumbuka, mtumishi, sasa nifanyaje? Sikiliza habari njema. Sikiliza habari njema. Habari njema hii hapa, Zaburi ya 128. Zaburi ya 128. Habari njema, habari njema, habari njema kwa watu wote. 128. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam, ukaone wana wa wanao, amani ikae na Israeli. Mke wako sasa, ukishampa Yesu maisha na kumwambia mke wako, hebu tumtafute Bwana, nataka nikwambie mke wako sasa anageuka kuwa kama mzabibu unaoendelea kuzaa vyumbani mwa nyumba yako. Anakuwa mzabibu. Anapokuwa mzabibu, hutasikiliza masuala ya vipandikizi, masuala ya pillars, masuala ya sindano, hutasikia kwa sababu masuala ya kidunia ambayo shetani ameyaleta kwa ajili ya kuondoa heshima ya ndoa, heshima ya ndoa. Kama nilivyokuambia, ndoa inaheshimiwa na watu wote. Yameletwa kuondoa heshima ya ndoa. Kwa unapokaa na Bwana na kukaa wewe na mume wako na Bwana, nataka nikwambie hivi, mke wako anakuwa mzabibu, watoto wako wanakuwa miche, wanakuwa kama miche ya mizeituni. Wanazunguka meza, wanazunguka meza, unakula unafurahi na watoto wako. Ndio maana una furaha. Fedha unazo, una furaha. Michepuko chungu zima imejaa, imejaa kila kona, una furaha. Ukirudi kwa mke wako ni matusi, ni mateke, una furaha yoyote? Huna furaha yoyote kwa sababu ya hali ulio nayo. Huna furaha, ufurahii ndoa, ufurahii familia, maisha pamoja na fedha, lakini umejikondeana ndani. Kondea ndani. Mbona wewe umekonda? Japo utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanya upya siku kwa siku. Kwa hiyo unaposimama na Bwana, nataka nikwambie Bwana anafanya matengenezo. Na hayo matengenezo watu wataona, watasema I say tumemwona Bwana kupitia mtumishi wa Mungu huyu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akubariki sana mwana wa Mungu popote pale ulipo. Kumbuka ndoa na iheshimiwe na watu wote. Karibu sana na shalom. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe milele na milele. Amen.